Njo pane mimi nashauria benjangu bakina mama bale ambapo banekala banesha za kukunja mikono si mzuri, afadhali bakuje bajifunze kazi, itabasaidia kesho. Kama ikusaidie wewe, itasaidia hata mtoto yako. Ni ya faida na ni ya maana sana.
Ni ASOV TV kwa mara nyingine tena ukiwa na Hamu Irakoze akikuletea kile kile kipindi Twende Kazi. Natumaini mbele yangu hapa aidha karibu yangu kuna kina mama wawili, na kina mama hao tunakwenda kuwafahamu kuwa ni kina nani na wanahusika vipi hapa kwenye ASOV na watatuelezea nini maana ya ASOV. Vyote tunakwenda kuvijua na Hamu Irakoze. Kwa jina unaitwa nani mama?
Naitwa kwa jina Elizabeth Mulunda.
Elizabeth Mulunda. Elizabeth Mulunda, ningependa kujua umependelea vipi kuja hapa kwenye ASOV na hapa kwenye ASOV na kipengele gani?
Ninakuja hapa ASOV kuwa kama mwalimu. Ninafurahi kusaidia wenzetu wajane na mayatima wale ambapo wanakuja mali hapa kwa ajili ya kujifunza kazi wapate kujiweza.
Na kwa nini umeamua kuja kufundisha watu hapa kwa ajili ya kushona, na maamuzi gani ambayo umechukua? Kwa sababu naona muda kusema kwenda kufanya kazi zako binafsi ili ushonee watu nguo na uweze kuingiza pesa. Kwa nini umeamua kuja kupoteza muda wako kufundisha watu, ingawa kuna makelele mengi, kuna watu wanaweza kupigia kelele, kuna watu wanaweza kukupinga, na una shule kiasi gani?
Mtoto nazaliwa Lubumbashi, nilisomea kule ku Lycée Sainte Thérèse, ni kule nilisoma foyer social, ni kule nilijifunza kushona. Wakati ninaolewa ndio kwa maana ninafika hapa Burundi. Wakati mimi nafika hapa Burundi, wakati nilisikia habari ya ASOV, nilipenda kusaidia wenzetu wa kina mama ambapo wanateseka na wajane na wayatima ambapo wanateseka wajiwezi, kusudi nibapatie kwa akili kidogo yenye niko nayo mie, nibapatie nabo kusudi kesho yake basikuwe beko natembea akwenda kuombaomba kunjia, muntu akwe najiweza peke yake kimaisha. Ndiyo kitu kilinituma nikuje nisaidiane kwa upendo ya Mungu.
Na uko na watoto wangapi mama?
Mie niko mama wa watoto 10.
Mama watoto 10. Na watoto wako wote wako hai, wako wapi?
Nani 9 wako hai na mmoja njo alifariki.
Ndio, yani watoto wako 9 wote wako hai na wote wamesoma na wote wanafanya kazi gani?
Ndiyo, mie wa garçon zaidi ninawasomesha medecine. Wangu wa kwanza ni garçon, anamaliza ku medecine, anatumika pale Mbujimayi ku hopital general kule njo kufasi anakutanika. Wa pili vile vile kwa pale Kinshasa anatumika, ni docteur pia. Watatu ni mwanamke anaolewa pale Mbujimayi, alifata commercial, alisoma yeye alifata commercial, lakini hata kama alifata commercial, niliwahi kuwafundisha hiyo kazi ya mikono, inamsaidia sana kuzidia na commercial yenye alisomea. Ile kazi ile ni mwenye kutia atelier yake kubwa kwake nyumba, anashona na inamsaidia sana, ananipikiaka kila mara na kila wakati, ananiambia sema kazi inanisaidia sana, anasaidiaka tena badoko yake, anabatumia franka ndogo inabasaidia tena kwa masomo.
Unaweza ukashauri ushauri gani kwa kina mama ambao na watoto wao? Unakuta mama ana kazi ambayo anaifahamu ya mikono, lakini hawezi kuchukua muda kusema mfundishe mtoto wake ili kesho iweze kuja kumsaidia. Lakini anakuwa ni mama ambaye anaweza kukaa tu na watoto wenyewe, nendeni kwa masomo, basi msome vitu ambavyo mtakavyojisikia huko, mkirudi nyumbani mnakula mnalala, basi hakuna kumfundisha kile kitu ambacho yeye anakijua ili kiwe faida kesho kwa mtoto wake. Mama namna hiyo unamwambia kitu gani?
Ninawapatia shauri wenzangu wa kina mama kama mie, wakati unazaa mtoto afadhali kufundisha mtoto kazi hali ya kuwa anapatia mtoto kila mara, kwa sababu kuna wakati utachoka, hautakuwa tena na nguvu ya kupatia ule mtoto, na kama ulimfunza kazi ule mtoto atakuwa anakusaidia. Njo kwa maana mie kwa bafie bangu bote bote banesha olewa, malgré aba balisoma mapeda, bengine balisoma ma commercial, Abatumikie tena ile masomo yenyewe, lakini kutiri njo banaweka mbele. Hata mmoja anaolewa Lubumbashi wa ine, mpaka aliniuliza sema, mama bananiulizaka sema hii masomo ulisomea wapi? Na mimi nacheka na bambia mimi sema bambia kesa nilisomea chini ya muti, mama yangu alinitia chini. Ni vile nilibafundisha kidogo yenyewe mimi nilipata nilitia ndani yao. Sa huyu mwenyewe watatu huyu mwenyewe anaolewa Mbujimayi, yeye akukwake anapenda hata kugusa mashini, lakini nilijikaza niko nakata kama iko na nguo yake ya kuvala na ikata na itia pale. Mimi nasema kama ushone na mimi sishone, sikushonei. Sasa alikuwa iko na shona iko na lia, lakini leo njoo pani mimi nashauria benjangu bakina mama bale ambapo banekala banesha za kukunja mikono siku si mzuri, afadhali bakuje bajifunze kazi, itabasaidia kesho. Kama ikusaidie wewe, itasaidia hata mtoto yako. Ni ya faida na ni ya maana sana. Unavielewa vile nilikuwa nafasiria pale? Hapo sasa ndio nivielewa mzuri.
Samahani mwalimu.
Ndi.
Kwa nini uko nawafasiria hivyo?
Niko nabafasiria hivi njui ibasaidie, haiko kila pane yote utatafuta fundi. Iko nasaidia, napendeza kama uko natumikisha kitu ukielewe. Njoo kutakuwa ka pane kadogo tu, pengine ni erreur ya ulitia shindano vibaya. Kisha kukutia vishindano vibaya mashini haiwezi ikashona. Kisha unaenda kutafuta fundi ni juu tu ya kapane kashindano.
Ndio unakuwa unawaonyesha aje?
Ndio maana ile inapendeza nibafundishe mtu ajue aelewe namna kutia shindano
Kutia sindano aje?
kumashini. Atakamata shindano, munisaidie shindano dada. Unakamata shindano. Shindano utaikamata, unakamata if ng'ambo iko pla. Njo iangalilie kumashini. Tundu ikwe pembeni. Unashusha, unafungula hii visi. Wakati unafungula hii visi, inafungulia, unatoa hii ya zamani, unaingiza. Sasa wakati huko unaingiza, itabana humu juu. Kama unasikia inabana usikaze. Unasimamishia pale, unakaza sasa hii visi hiyo, basi unafunga.
Mama Elizabeth kaeleza kuwa kumfundisha mwanao kazi ya mikono ambayo we mwenyewe binafsi unaifahamu si makosa, bali kesho inaweza kuwa faida kwake na maendeleo yake ataona, na atazidi kukushukuru kila siku zote. Maanake hatategemea masomo yake aliyosomea tu. Kuna wakati kazi zinakosekana, lakini akiwa na kazi yake ya mikono atafungua sehemu yoyote na utafanya kazi na atapata chochote cha kukidhi mahitaji yake binafsi. Na nini maana ya neno ASOV?
ASOV maana yake Association Sociale des Orphelins et Veuves, ndio maana ya ASOV.
Ndio maana ya ASOV. Kuna mtu anaweza kakaa anajiuliza hii ASOV maana yake nini? Lakini leo hii mmekwenda kuijua maana ya ASOV ujumla kwa maneno marefu. Natumaini unaweza kuwa umeelewa thabiti na maridadi kabisa. Mama, tuseme tunashukuru sana. Unaweza kutoa neno gani kwenye ASOV?
Ninashukuru sana kwa hii association inakuja hapa petu Burundi kwa ajili ya kusaidia, inanisaidia kwanza mie pekee kibinafsi, na inasaidia tena wengine wale wasiojiweza na wengine wasiojiweza ndio wanahangaika kimaisha na kiakili. Inakuwa kupatia watu akili na kuwasaidia, kwa sababu kujifunza kazi ni butajiri. Ndio maana mimi nashukuru ASOV sana kwa kazi kubwa ambapo wanakamata kama hiyo.
Mama Elizabeth, natumaini nimeweza kumsikiliza mama yetu hapa kupitia ASOV TV. Ameweza kutoa shauri kwa kina mama, kina dada, wasichana, wavulana wote. Natumaini mmeweza kusikiliza maneno ambayo ametoka kwa mama yetu Elizabeth, na ameweza kutuambia ushauri mwingi na faida zake pia na madhara ya mtu kutokujua kazi ya mikono.